Tunisha utafikiri yuko chooni ana puu mwenyewe.
Anapuu. Hey, cheki maziwa hayo.
Pandisha hivi.
Maziwa mdundiko.
Yaani hapa huyu Njeri tukimwangalia huyu kidada cha Buza, amejishaua.
Anajishaua anafanya.
Hapo ana hata nywele.
Ana hata nywele, hata anajifanya hivi, anajifanya hivi.
Anatulingishia. Yaani huyu tukimwangalia ana sifa zote mbaya.
Mbaya?
Nzuri.
Ati kidada cha Buza, wewe hapo una sifa zote mbaya mbaya. Sifa ya kwanza,
huyu kwa muonekano huyu, sifa ya kwanza huyu Sifa ya pili huyu nikimwangalia huyu ana madeni mtaa mzima.
anadanga. Ana madeni?
Au kama sio madeni basi huyu anachezesha vikoba. Au kijumbe.
Anachezesha vikoba.
Kijumbe wa mchezo.
Kijumbe.
Na hapa alipo amekimbia hela za watu.
Eh.
Wewe unajua ukimwangalia tu mtu hivi, ukimwangalia tu mtu hivi unajua.
Ah, sifa ya nne.
Ya nne ashawahi kuwa usigeli.
House girl?
Wewe kwa kujificha ficha.
Hiyo nayo ni sifa?
Ni sifa.
Wewe hiyo kazi ya watu hiyo.
Eh, kumbe.
Ndio, Ndio.
Basi huyu
Sifa ya nne analala uchi. Ndio.
Hapo hapo. Alafu huyu kwa kumwangalia vizuri vizuri, huyu usiku lazima umkute kimboka.
Sifa tano hiyo.
Hiyo ya tano hiyo.
Anajiuza huyo.
Unamkuta anajiuza mwenyewe.
Sasa anajiuza sana.
Na kujiuza kwake huyu tunaongezea hapo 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 inakuwa sifa ya sita hapo. Ana bei rahisi, shilingi 100, shilingi 200.
Meli.
Ndio.
Hapo unaanza kutenda dhambi.
Wewe umuoni. Vipodozi vyake huyu anaokota dampo.
Sasa anaokota sasa mbona?
Akinipiga.
Wewe unachokoza moto wewe.
Wewe unajua ukimwangalia tu mtu hivi unajua. Alafu huyu Ya mwisho mwisho.
Sifa ya mwisho mwisho.
Ya mwisho mwisho ana malinda. Nimeona kabisa.
Hiyo nzuri Hadi kwenye ndoto.
Hiyo nimeona hadi kwenye ndoto.
Hata mimi mwenyewe nimeona.
Ana malinda.
Ila amebakisha tu hayo mawili.
Hayo Katoa jana.
Yote yote.
Yote mwenyewe niliona.
Wewe ulimtoa au?
Ah, mwenyewe mawili niliona, lakini ile pale jana nikaona tena kabisa katoa yote.
Yote amefasiwa?
Yote Abishe.
Hayapo sasa. Dada Chabuza huyo, ana malinda huyo.
Alafu huyu shopping yake anafanya wapi?
Shopping?
Kwenye mitumba, sidiria yake ya shilingi 100.
Sidiria.
Sasa uone Uone uo mnyonyo.
Sio sidiria, shindilia. Mnyonyo.
Uo Mnyonyo.
Mnyonyo mzuri huo. Wange mnyonyo
huo. Alafu huyu hapa Nyama zake zote zimeelekea kwenye mnyonyo.
Wa bandia huo. Ndio, alafu na chini. Ndio.
Chini.
Ndio, hata tumuulize hapo. Tumuulize siri yake ya mafanikio nini?
Tujue siri ya mafanikio. Kwa nini ana sifa zote nzuri?
Tumuulize hiki kidada cha Buza, siri yake ya mafanikio nini?
Siri ya mafanikio tuambie.
Ndio, tunataka tujue na sisi tujiunge.
Hivi kwanza nyinyi mnanitakia nini? Muda wote mlionisimamisha hapa ningekuwa nishaenda kudanga. Angalia sura zao zinafika kama mnaenda kutwanga. Unajua nilikuwa nawachukulia timing tu muda wote. Muda mlionisimamisha hapa mimi nilikuwa nina madanga sita tayari. Kila mmoja nishamchojoa kama 200,000 hivi. Na mimi msinichukulie mimi mdangaji wa bei rahisi. Mimi nadanga, nikisema nidange nadanga tena na wewe usiniangalie hivyo, sura kama kisamvu kilicholala. Na wewe tena usinikodolee mijicho hivyo kama unanitaka. Maana siwaelewi. Kwa sababu cha kwanza ngoja niwaambie, niwape siri ya mafanikio yangu. Si mnataka kuambia siri ya mafanikio? Mimi hapa nilipo nadaiwa. Kila sehemu ninayopita nanuka shida. Nadaiwa kila kona. Hakuna mtaa ambao sijakopa mie. Kila mtaa nadaiwa. Kila chochoro, ndio maana sehemu nyingine najifunika mtandio nisionekane. Waangalie macho madogo kama chikichi.
Mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko wapi.
Mimi ndo mume wangu, nani mume wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa wa poda.
Mgogo wa kwanza kutumia tipa wa poda. Jamani, tipa wa poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa tipa wa poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa nilifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia tipa wa poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa hiyo mambo yakawa fresh. Kwa hiyo nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.